جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والحمد لله الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وسبحانه وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله, enyi watu mcheni Mwenyezi Mungu. Na kuhusieni hivyo pamoja na ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Wa'tabiru bima tarawna wa tasma'un, na muyazingatie kwa yote mnayoyaona na mnayoyasikia vile vile. Tamuru shuhuru ba'da shuhuri wal a'wamu ba'da al-a'wam, utaona kwamba inapita miezi baada ya miezi na miaka baada ya miaka. Wa nahnu fi subatin ghafilun, na sisi tumo katika usingizi mzito, tumeghafilika, hatuzingatii mapito ya siku hizo, nini maana yake. Wa mahma ishta ya ibn adam, na kwa vyovyote utakavyoishi ewe mwanadamu, fa ila 80 au 90, sana sana miaka itafika 80, kaishi sana mtu kwa sasa, au 90. Walaallaka balaghta al-mi'in, walaallaka balaghta al-mi'in, na huenda ukabahatika ukafika milango ya 100, 100 na iwe hivyo. Fama aktsaruha min muddatin wama aqalluhu min umri, ni ufupi ulioje wa muda utakaokuwa nao kwa duniani na uchache ulioje wa umri. Hata kama atabahatika mtu na afike milango ya 100, 100 na inna Jibrila habata dhata yawmin ila sayyidina al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa qala lahu khamsa kalimatin. Sayyidina Jibril kateremka siku moja kwa Mtume akamwambia maneno matano. Qala lahu, alimwambia ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakopenda, hakika wewe ni maiti, iko siku utakufa. Wa ahbib liman shi'ta fa innaka mufariquhu, na mpende umpendaye, iko siku utatengana naye. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, na tenda ukitendacho chochote kile ukipendacho, hakika kwamba ujue utalipwa kwa kitendo hicho. Wa'lam, na pia ninapenda ufahamu, bi anna sharafa almu'mini qiyamul layl, utukufu wa mu'min ni kisimamo chake cha usiku kwa sala za sunna. Wa izza almu'mini, na hadhi cheo cha mu'mini, istighnauhu 'anil nas, ni kule kutosheka na alichompa Mwenyezi Mungu, makazi aliyomweka Mwenyezi Mungu, ikawa hawahitaji na kuwaomba watu. Qila linuhin, palisema kuambiwa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, waqad labitha fi qaumihi alf sanati, hali ya kuwa ameshakaa na watu wake miaka 1000, illa 50 am, isipokuwa 950 miaka. Basi alipofika kwa Mola wake anaulizwa, kaifa raaita hadhihi dunya, ya Nuh, umeionaje dunia hii? Faqala, akajibu, kadakhilin min babin wa kharijin min akhar, najiona kama mtu aliyeingia kwenye mlango huu nikatokea mwingine, sikukaa. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, kaan lam yalbathu illa sa'atan min an-nahari wa yawma yahshuruhum jami'an, siku watakapowakusanya Mwenyezi Mungu viumbe wote, kaan lam yalbathu, watajiona kama kwamba hakukaa duniani miaka yote hiyo, illa sa'atan min an-nahari, isipokuwa labda saa moja tu ya mchana. Basi Nabii Nuh anasema kadakhilin min babi wa kharijin min akhar, kama kwamba niliyeingia mlango fulani na nikatokea mwingine. Fattaqullaha ayuha nnasu, mcheni Mwenyezi Mungu enyi watu. Watabasuru fi hadhihi alayami, na zingatieni sana haya masiku wakati yanapopinduka, ikatoka hii ikaingia nyingine, walayali, na mausiku vile vile. Fa innaha, kwani hayo marahilun, ni vituo maalumu hivyo. Hiyo ni safari hiyo. Taqta'unaha, nyinyi vituo hivyo mnavikata, ila dari al-akhirah, zikipinduka siku ina maana mnaelekea kwenye akhira, hapo ndo penye kutokivua. Hatta tantahu ila akhiri safarikum, hivyo hivyo mnakwenda mpaka mnamalizikia kwenye safari yenu. Wa kullu yawmin yamurru bikum, na kila siku inayopita kwenu, fa innahu yub'idukum 'ani dunya, hakika inakuwekeni mbali na ulimwengu, wa yuqarribukum min al-akhirah, na kukusogelezeni zaidi na akhira. Fatuba, basi uzuri ulioje! Fatuba liman ightanama hadhihi al-ayami, uzuri ulioje kwa yule aliyozitumia nafasi ya siku hizi, bima yuqarribuhu ila Allah, kwa mambo yatakayomsogeza kwa Mwenyezi Mungu. Tuba lahu, tuba li'abdin, uzuri ulioje kwa mja shaghalaha bitaati, aliyeshughulika kwa siku za ulimwengu kwa kumtii Mwenyezi Mungu, wattaadha bima fiha min al'idhati, na akawaidhika katika yaliyomo ndani yake siku hizo katika mawaidha mbalimbali. Tanqadhi biha al-a'mar, ikawa anapitisha kwa siku hizo umri wake. Qala Allah ta'ala, yuqallibu Allahu al-laila wan-nahara, Mwenyezi Mungu anapindua usiku na mchana, si bure bure mambo hayo. Inna fi dhalika la'ibratan liulil absar, hakika katika hayo ni mazingatio kwa watu wenye uoni. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, jum'atukum hadhihi, Ijumaa yenu hii tulionayo leo, hiya akhiri jum'atin min hadha al-aami al-hijri, ni Ijumaa ya mwisho katika mwaka huu wa Hijiria, mwaka wetu wa Kiislamu, tukiwa katika mfungo tatu hivi sasa Dhulhijja. Ijumaa ya leo ni tarehe 28. Fa baada yaumin au yaumain, baada ya siku moja ya kesho 29 au siku mbili vile itakuwa, ikiwa itakuwa mwezi ni kamili 30. Sayutwa amalu al-abdi, zitakunjwa amali za mja. Sayutwa sijluhu, zitakunjwa karatasi zake. Wa yukhtamu amaluhu, na zinahitimishwa amali zake za mwaka mzima kwenye Ijumaa hii. Fahanian, basi furaha iliyoje, liman ahsana fihi wastaqama, kwa yule aliyozitenda nzuri katika mwaka huu uliopita na akasimamisha dini vizuri. Fahalumu, basi njooni ndugu zangu pamoja nami, sogeeni karibu kinyoyo, sogeeni karibu katika usingizi.
Natasaalu an hadha alami, tupate kujiuliza kuhusu mwaka huu uliopita. Maana hani'an liman ahsana fihi wastaqama, ni furaha iliyoje kwa yule ambaye katenda mema katika mwaka huo na akasimamisha dini vizuri. Wa wailun liman asaa wartakaba al-ajrama, na ole wake kwa aliyotumia vibaya mwaka huo na akayapanda maovu. Fahalumu, basi njooni karibu nami, natasaalu an hadha al-ami, tujiulize kuhusu mwaka huu uliopita, kaifa qadainahu, tuliutumia vipi, tuliumaliza vipi. Wanaftishu kitaba a'malina, na tujaribu kupekua kitabu cha amali zetu, kaifa amlainahu, vipi tumejaza mambo kwenye buku hilo. Hayo si mambo ya maskhara, hayo ni mambo Mola wetu anataka kuyafanya kila siku, sio kila mwaka. Na kama atachelewa mtu kila siku akuwahi, basi angalau ikifika mwaka kumalizika, unaingia mwaka mwingine hijri, ajiulize, niliishi vipi, nilifanya nini? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu anatuambia enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, na iwe ikijichunguza nafsi nini imetanguliza kwa ajili ya kesho kwenye maisha ya mbele. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu katika jambo hilo. Inna Allaha khabirun bima ta'maluna, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye habari kwa mnayofanya. Tujipekue, tujipeleleze nini tumekijaza humo katika mabuku yetu. In kana khairan, kama itakuwa ni kheri, hamidina Allah wa shakarnahu, tutamshukuru Mwenyezi Mungu na tutamshukuru, tutamsifu, tumshukuru kwa sababu yeye ndiye katupa uwezo, yeye katuletea mitume, yeye katufundisha, katuamrisha, katukataza, tumshukuru yeye. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, sisi hatuwezi kujiongoza wenyewe kama mzima kutongoa. Wa in kana sharran, na kama ya nyuma tumeyajaza kwenye mambo yetu mambo maovu, tubna ila Allah wastaghfarnahu, itabidi turejee kwa Mwenyezi Mungu na tumtake maghfira. Kam yatamanna almar'u, ni mara ngapi hutamani mtu tamama shahrihi, utimie mwezi, ufike mwisho wa mwezi. Kwa nini? Atapokea kitu kwa ajili ya maisha yake, anajihimiza, tarehe ngapi leo, tarehe ngapi leo. Ni mara ngapi mtu anatamani mwezi ufike mwisho, wa huwa ya'lamu anna dhalika yanqusu min umrihi, huku anajua kwamba ukifika mwisho mwezi, ukiingia mwingine, umri wake ushapungua. Wa annaha marahil, na kwamba hivyo ni vituo, yaqta'uha min safarihi, anavikata yeye kimoja baada ya chengine ili kutimiza safari yake anayoenda. Wa suhufatin, na anapita kwenye sahifa, yatuiha, anazikunja moja baada ya moja, min daftarihi, kutoka katika daftari lake. Wa khutuwatun, na hizo ni hatua, yamshiha ila qabrihi, anakwenda kwenye kaburi lake. Lakini mwezi atauhimiza uje mbio mbio apate chochote. Fahal yafrahu bidhalika, je, unadhani yupo atakayefurahia hayo? Illa man istaadda lilqudumi ala rabbih bimtithali amrihi, atafurahia mwezi uje mbio mbio ilielekea zaidi yule tu aliyejiandaa kufika kwa Mola wake hali ya kuwa katekeleza amri zake. Mwingine kama hana hayo, asiwe na haja ya kuhimiza mwezi uje mbio mbio, aombe uchelewe bora, apate nafasi ya kuitumia rasilimali yake ya uhai angalau kumcha Mwenyezi Mungu. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, alam tarau hadhihi shams, hamlioni hili jua? Kulla yaumin tatluu wa taghrubu, kila siku linachomoza na kuchwa, linachomoza na kuzama magharibi. Fa fi tuluiha thumma ghurubiha, katika kuchomoza kwake jua kisha kuchwa kwake, idhanun, ni tangazo rasmi, bi anna hadhihi dunya, ya kwamba dunia hii Laisat bidari qarari, si nchi, si mji, si nyumba ya kukaa mtu milele. Wa innama hiya tuluu, mambo yake ni kuchomoza, thumma ghurubun, kisha kuchwa. Ukiona hivyo ni tangazo rasmi, unaambiwa wewe hapo unapokaa bwana, hakuna jambo la kudumu. Hili jua umeliona leo, sasa unaliona, ukiingia magharibi ulioni tena, si pahala pa ustakima. Alam tarau ila hadhihi al-a'wam, je, mmeiona hii miaka inayopita? Tatahaddadu, inapokezana kwa mpya, moja baada ya mwingine. Tatahaddadu, mara kwa mara unakuja mpya, aman baada amin, mwaka baada ya miaka, baada ya mwaka. Fa antum, na nyinyi, tuwaddiuna aman, mnauaga mwaka huu. Ijumaa leo ni ya mwisho katika mwaka wa Hijiria. Kesho kutwa inshallah tunaingia katika mwaka wa 1414, tunautoka 1413, mnauaga. Basi mwaka huo mkae mkijua shahida na alaikum, ni shahidi juu yenu. Kuna mambo yamefanywa katika mwaka huo, mwaka utakwenda kutoa ripoti kwa yale yote yaliyofanywa katika mwaka huo. Watastakbiluna aman jadidan, na mnaukabili mwaka mwingine mpya, muqbilan ilaikum, huo unapokea kwa nyinyi mambo yenu mapya mtayofanya. Fabimadha tuwaddiuna al-ama al-madi, basi kwa mambo gani tunauaga mwaka uliopita? Watastakbiluna, basi kwa mambo gani mnauaga mwaka uliopita? Watastakbiluna al-ama al-jadida, na kwa mambo gani mnaukabili mwaka mpya? Hakuna habari ya sherehe ya Happy New Year na kukesha watu kucha kwa usiku wa Kiswahili, usiku wa Kingazija, sijui kuvunja vioo vya gari barabarani, kupiga honi namna hivi. Hatuna hayo katika Uislamu, wala hatuna mahfal ya kukutana kwa ajili ya jambo hilo, bali kurasa hizo zikikunjwa, kila mmoja awe na chozi ni moto linamtoka. Mwaka umekwisha, mpaka sasa hivi sijui nina sura ngapi za Qur'ani nishahifadhi. Anajiuliza hivyo mtu, na mpaka lini nitakuwa sijui? Na huku ninakwenda akhira sasa. Mwendo wangu kupata nikainuka usiku fanya ibada mie sina, mpaka lini? Na mwaka ushakwisha. Nazo ibada funga funga mimi siku za Jumatatu, Alhamisi au hivi na hivi, na mpaka lini nitakuwa sinazo? Haya mambo haya sisi si kama tunakuja mwaka mpya kama wanaofanya Wakristo na watu wengine kwamba kuna happy new year, furaha ya mwaka mpya. Hatuna kwa Uislamu, bali kurasa zimekunjwa, unakabili mwaka mwingine. Sasa hapo tena mtu anajiuliza, nitaishi vipi mimi kumkurubia Mola wangu na umri wangu ndio katika. Falyaqif kullu minna ma'a nafsi, asimame kila mmoja wetu pamoja na nafsi yake, muhasiban, huku anaihesabu, madha aslafat, nini imetanguliza nafsi hiyo, fi amiha almadhi, katika mwaka wake uliopita nyuma. Fa in kana khairan, ikiwa alikuwa akifanya mema, basi apate moyo, alhamdulillah, izdada, hapo azidishe, kwa sababu sasa zimebaki siku chache sana. Wa in yakun ghaira dhalik, na ikiwa si njema, aqla, ajinyoe haraka katika mambo alionayo, wa anaba, arejee kwa Mwenyezi Mungu haraka sana, upesi sana. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa li jami'i almu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wa yaqulu sallallahu alayhi wa sallam, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastarshiduh wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man Yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu innahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Faya ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun usikum wa nafsi bitaqwallah. Basi ikiwa katika mwaka uliopita kafanya mtu mema, azidishe sasa, asiwe ndio kikomo chake hapo, maana hajijui aliyoyafanya yamekubaliwa, ni sahihi. Na ikiwa si mema, basi ang'oke hapo alipokuwa na arejee kwa Mola wake. Fa innama tumha sayyi'atu bil hasanati, kwani hufutwa ovu kwa jema, akimbilie upesi kulifutilia mbali. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, fuatisha ovu ulilofanya ulifuatishie jema, tamhuha, utalifuta. Liyuhasibu kullu minna nafsahu, na aihisabu kila mmoja wetu nafsi yake. Sio mwaka umefika mwisho wa mwaka ikawa tena Waislamu wanavumbua ibada mpya mpya, maulidi hayatoshi, hayo hayatoshi, unaingia mpaka na mwaka mpya ukaenda kwa watu kufanya ihtifali maalum na kujilia mavyakula na hivi na hivi, yani lazima wafuate tu manasara tu shibran bishibri. La, mwaka kupinduka ni huzuni kubwa, huzuni kubwa, umri wako haurejei tena. Basi mtu ajaribu kuyafuta mabaya yake kwa mema ayafanye mapya sasa. Liyuhasibu kullu minna nafsahu an faraid alislami, kuhusu fardhi za Uislamu ajihesabu vipi ikaishi nazo, wa adaiha, na kuzitekeleza kwake. An huquqi makhluqina, ajihesabu kuhusu haki za viumbe wengine, watakhalusu minha, na afikirie vipi nitazikwepa haki za watu. An amwalihi, na kuhusu mali zake mwenyewe, allati jamaaha, ambazo amezikusanya, ajiulize, ajihesabu, min aina jaat, kutoka njia gani zimekuja mali hizi, mimi ninafanya kazi gani kwa mimi, pato langu linapatikana kwa namna gani? Hivyo mimi nimekaa karani, duka langu linauza pombe, hivyo ninakwenda kwa Mola wangu, mimi nikifa leo hivi nitakwenda kupokelewa vipi mimi karani? Jiuliza hivyo mtu. Wa kaifa yunfiquha, na vipi anazitumia hapo atapozipata. Lianna kulla makhluqin sayusalu khamsata as'ila idha ma waqafa baina yaday llahi fi sahati al-adala yawm al-qiyama. Ajihesabu hivyo mapema mapema hapa duniani, kwa sababu iko njia ya kufanya akayafuta, kwa sababu kila kiumbe atakwenda kuulizwa masuala ya matano ya mwanzo kabisa mara tu atakaposimamishwa mbele ya Mola wake katika uwanja wa uadilifu siku ya Kiyama. Mambo gani? Shababu kafima ablaita, ujana wako ulioharibu kwa mambo gani? Mwaka ndio ushamalizika sasa hivi na mtu bado kijana bado, sasa anacheza nini mpaka sasa hivi? Na ataulizwa kuhusu nguvu zako za ujana uliziharibu vipi? Wa umru fima afnaita, na umri wako kwa mambo gani uliumalizia, yani umekufia jambo gani? Wa maluk, na mali yako pia. Min aina iktasabta wa fima anfaqta, kutoka wapi umeichuma na vipi uliitumia. Wa ilmuka, na ilmu yako, madha sanata fihi, ulifanya nini kuhusu elimu yako? Mwaka unazunguka, Ijumaa yetu ya mwisho katika mwaka wetu sisi Waislamu wa Hijiria, baada ya siku moja au mbili tutaingia katika mwaka wa nne, nani mwaka mwingine. Je, yuko Angalau katika akili yake ilikuwa tarehe hiyo leo kwamba naijua 28, au nazihesabu zile za Ramadhani tu na Dhulhijja tu, kwa kuwa tuna mambo yetu wenyewe ya kufunga na sikukuu na hivi na hivi. Yuko anaofuatilia hizi kalenda kila siku zinakwenda, basi masiku yashapotea, yamekunjwa nyuma huko, na unakabili kwenye mambo mengine sasa hivi. Ayuha nasu hasibu anfusakum alyawma, enyi watu zihisabuni nafsi zenu leo duniani. Fa antum aqdaru ala ilaji, kwani nyinyi leo mnaweza kuzifanyia matibabu minkum ghadan, kwa sababu ya hali yenu ya kesho. Fa innakum la tadruna, kwa nyinyi hamjui ma yati bihi lghadi, itakuja ile kesho. Hasibuha, zihisabuni mapema nafsi zenu. Hasibuha fi khitami amikum, zihisabuni wakati wa mwisho wa mwaka wenu. Wa fi jamii ayamikum, na katika siku zenu zote zilizopinduka. Fa innaha khazainukum, kwani hizo ndo hazina zenu. Allati tahfadhu lakum a'malakum, ambazo zinakuhifadhieni amali zenu. Wa amma qaribin, na katika wakati wa karibu, tuftahu lakum, zitafunguliwa kurasa zenu. Fatarauna, nanyi mtaona, ma audatum fiha, nini mmekiweka akiba huko. Ruwiya, imesimuliwa, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khataba, mtume alihutubu siku moja. Faqala, katika hutuba yake akasema, ayuha nnasu, enyi watu, inna lakum maalimun, nyinyi mna kituo, alama, mnaishi duniani, mna lengo maalum, mnapiga pale mnakwenda. Fantahu ila maalimikum, basi lengeni shabaha, mmalizikie kwenye kituo chenu kile. Si kama mnakula na kunywa tu hapa kama wanafanya makafiri. Mwenyezi Mungu anasema kwenye surati Muhammad, inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihat walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan naru mathwan lahum. Mwenyezi Mungu atawaingiza walioamini na kufanya mema katika pepo, jannati tajri min tahtiha al-anhar. Lakini kwa upande wa makafiri, wao wanastarehe ovyo na wanajilia ovyo kama anapokula mnyama, na moto wa jahannam ndio utakaokuwa kazi yao. Kwa hivyo nyinyi mna target maalum, shabaha maalum, mnaishi kwa lengo maalum. Kuna point ile kule mnaitaka, yani mwende mkaishi vizuri hapa. Wa inna lakum nihaya, na nyinyi mna mwisho wenu. Fantahu ila nihayatikum, Mtume anasema hivyo, malizikieni katika pointi yenu ya mwisho. Innal mu'mina, hakika mu'min, baina makhafataini, yuko katikati baina ya mambo mawili yanayotisha mno yale. Nini? Ajalun qad madha, kuna jambo la muda ushamalizika nyuma. La yadri ma Allahu sanihun fihi, hajui Mwenyezi Mungu atafanya nini katika mambo yaliyopita nyuma, kayatenda mtu ya kupwa na ya kujaa, hajui itakuwaje, kama atasamehewa au itakuwa hatari. Wa ajalun qad baqiya, na kuna muda ambao umebaki kwa umri wake, wala hajui ni muda gani umebakia. Basi la yadri, hajui ma Allahu qadin fihi, nini Mwenyezi Mungu atahukumu katika muda uliobakia huu. Atawahi kumcha Mwenyezi Mungu, atawahi kutubu, au kushamalizika katika kitu kile. Basi falyakhudh al-abd, na achukue mja min nafsihi li nafsihi, kutoka kwenye nafsi yake atende mambo kwa ajili ya nafsi yake. Wa min dunyahu li akhiratihi, na kutoka kwenye dunia yake achukue mambo kwa ajili ya akhira yake. Wa minashabibati, na kutoka katika ujana, kabla alharami, kabla hajafika mtu katika ukongwe, afanye kabisa mambo hayo. Wa min alhayati qabla almauti, na achukue mambo kutoka kwenye uhai wake kabla ya kumfika mauti. Qala Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, amesema Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, Mwenyezi Mungu amwiradhi, fi khutbatihi, katika khutba yake aliyohutubia siku moja, sema nini? Innakum taghduna wa taruhuna ila ajalin kad ghiba ankum.
Nyinyi watu mnaamka asubuhi mnakwenda na jioni mnarejea, na mnakwenda kuelekea kwenye muda ambao kwa hakika umefichikana kwenu nyinyi ilmu yake, lini utamalizika umri wenu. Na kukicha asubuhi kila mmoja mbio, jioni anarejea analala, kukicha anatoka, jioni anarejea. Huku kuna kitu kimejificha pale, haijulikani lini full stop na wapi itakuwa mambo hayo, barabarani, msikitini, baharini, wapi. Fa in istata'tum, sasa mpaka anaendelea, ikiwa mnaweza, an la yamdhi hadha al-ajalu, kwamba usimalizike muda huu uliofichikana kwenu, illa wa antum fi amalin salihin, isipokuwa na nyinyi mmo katika jambo jema, fafaalu, fanyeni hivyo. Waqala Umar ibn al-Khattab, na kigogo chetu kingine vile vile na Umar anasimulia vile radiyallahu anhu fi khutbati, kwenye khutba yake vile, wataahabu lil'irdi al-akbar, na mjiandae kwenye huo mhadhara mkubwa ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema yauma idhin tu'raduna, siku hiyo nyinyi mtahudhurishwa nyote, la takhfa minkum khafia, hatobaki miongoni mwenu yoyote atakayebaki. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atu al-ijaba an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma ansur al-islam wa a'izz al-muslimin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal-amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma urzuqna tilawat al-Qur'ani ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdik waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Fanas'aluka Allahumma 'ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli da'in birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ikfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha marhuman waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suman wa la tad'a fina shaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma urzuqna al-halala wa barik lana fihi walau kana qalila wa ba'id bainana wa baina al-harami walau kana kathiran kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghrib birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika